Wachawi hawawezi kuchezea. Ukimjua Yesu hakuna mchawi atakayechukua mashamba yako. Sasa hivi mnakuwa na chuma ulete. Chuma nini? Chuma ulete, eti chuma alafu ulete. Wewe wafuatilie wanaouza biashara. Kama hana mkaa ndani ya dumu lake, alina matula. Utamzuia chuma ulete kwa mkaa? Mkaa ni kwa ajili ya kupikia chakula tu, wala uzuii ngintu. Asifiwe Yesu. Niliwaambia wengine ndoa zenu hazina amani, lakini unasikia Yesu mwenye amani ya ndoa anazungumza, hutaki kumpokea. Sisi tunaweka ushahidi, tunamaliza, na kesho tunamaliza, tunaondoka kuelekea Mwanza. Tutasema Bwana anatuuliza, mlisema tulihubiri Mwabulenga, watu walikuwepo, wengine walikubali, wengine walikataa, wengine ndani ya mioyo yao walitukana, atamaliza dini. Bwana Yesu asifiwe. Na adui mkubwa wa Yesu Kristo, niseme nisiseme? Adui mkubwa wa Yesu Kristo ni dini za watu, wala sio wapagani. Ni dini za watu, wanaweka chachu kwa watu. Haleluya! Waliomuua Yesu sio wapagani, waliomuua Yesu ni Wakristo wa kabila la Wayahudi. Hao ndio wamuua Yesu, na hao Wakristo ndio wanazuia watu wasiokolewe. Hao watu tuhu tuhu onene ntuhu onene ntu ntuho bebe kila rushiku oleka ruchiwa geti nyanya otena tulo ya wisa mwako. Haleluya. Niliona watu wengine wanahama, anasema mimi wachawi wamenishinda, ninahama mimi, natoka Mwabulenga naenda Sanabi. Alipofika Sanabi wakamkaribisha kwa kumwagia mchanga juu ya nyumba, akasema hambo amboko na alinali nasame naje Chanduru. Alipofika Chanduru, unapokuwa unahama wachawi wanatangulia kukutafutia kiwanja ili wakuoge vizuri. Sitaki Yesu, utarogeka mpaka kungoni. Amen. Tumewaambia wachawi kama mna nguvu tuko kule. Njoo. Nolwaha litandagula. Unaliona nabuka geke nalinoge taregete. Njoo wewe kama ni mchawi hapa hapa, na wewe weke injili yako hapa. Utamuona ni nani anamtumikia Bwana. Njoo.
Jesus Christ.
Kwa nini wachawi muwakoseshe watu wa Mungu amani? Ndiyo maana nawaomba muokoke. Mkiokoka kijiji kizima wachawi wote wanahama, hawatapenya. Itabidi labda warudi Gamboshi. Haleluya. Nasema hii jamani, hii jamani, hakuna jamani. Mchawi una nguvu, watishe ambao unawajua hao, unajua ni wadhaifu kama wewe. Haleluya. Uliwahi kuona mchawi anafua nguo? Leo ninaamua kuwachamba wachawi.
Wachambe.
Yolo muleho musundu hale. Amen. Nilikwambia mchawi anapoingia kwenye nyumba ya mtu ambaye hajaokoka, huwa haendi kifua mbele, huwa anafanya vichwe chwe chwe. Anaingia anacheza bushengere. Haleluya. Wachawi wao wanakutana, huwa wana vikao vyao, wanapanga vikao vyao, wana mkutano wao. Wewe si ulikuwa kwenye kikundi leo, umemaliza kikundi na wachawi ulikuwa nao kwenye kikundi na wao wameondoka. Inawezekana wana kikao Mwabulenga au wana kikao cha Nduru, wanakutana, wana ajenda za kufanya. Haleluya. Alikamatwa mchawi mmoja kule Mwanza wakati tunahubiri, anasema sisi tunatamanika kula damu za watu kama nyinyi mnavyotamani kunywa soda. Kwa hiyo mchawi akiamua, haleluya, kwa watu wasiookoka, kwa mbele wanalebucha wakanikineaka okabucha ateo chami, haleluya, obucha getoka tene nao chanako. Nataka nikwambie, mchawi akitaka kuua mtu, sikiliza, mchawi akitaka kuua watu huwa wanaugua kwanza bisapya. Wakitoka kwenye kuugua wanapanga ajenda kwamba ajenda yetu ya kwanza tunaanza na nini? Tunaanza na kuwaua wanawake wenye mimba, kila huyo alifungua lecha. Wana ajenda. Wakiona ajenda hiyo imefanikiwa, bandi ya roro tite kinero nzoka yipungu. Wana kitabu wameweka ajenda zao.
Haleluya. Inawezekana wewe hujui, tunakupa maarifa. Ukimjua Yesu utayaona yote haya na utayajua, utayatambua. Utakuwa unalala kama mtoto mchanga, wala hakuna mtu akukubuguzi, kwa sababu Yesu yuko kwenye maisha yako, kwa sababu Yesu ni Bwana, kwa sababu Yesu anatengeneza maisha yako ya roho. Asifiwe Yesu Kristo. Mtu aliyeokoka haogwi, anayerogwa ni mtu mwenye dini. Nilikwambia matawi yaliyo mengi ya magikuru mingi marogi gapelelile kuba kanisa gakomu malako gapelelile kwenoko okumoto nani okwekela kumoto galechola he twende na amani gatochaga na amani galecha na rufu. Na wewe kama uko mzee hapa wa kike wa kiume ni mchawi, lazima uamue kuokoka. Lazima kuokoka ni lazima. Ili usiingie katika dhiki kuu, lazima uokoke. Halo? Kuna waimbaji wameimba ukuigwa mpaka yani okuigwa kwa mbulu otulwa gete ofuka lakini atochaga wigwaga amini ngagofu mama tu lakini wigwagwa atochaga wigwa gete natula kwa nganda buli lakini okuchabia etachaga embulu etachaga lakini ekigwaga otegerekana kabogeke otulago.